Na wadau katika sekta ya utalii wamesalia kukadiria hasara kutokana na maandamano yanayoshuhudiwa humu nchini. Baadhi ya watalii wa humu nchini na wa kimataifa wamelazimika kukatiza safari zao. Wadau hao sasa wamebuni mbinu za kutumia tamasha za kitamaduni ili kuwavutia watalii. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Na sekta ya utalii ni mojawapo ya vitega uchumi muhimu sana katika ukanda huu wa pwani, hasa kisiwani Mombasa. Katika muda wa mwezi mmoja kumekuwa na maandamano. Hii leo tuko hapa kile kutathmini hali halisi ya mambo yalivyo.
Kulingana na hii mambo ya utalii haswa hapo Mombasa ni kwamba mambo kidogo hayajaenda vizuri vile, kwa sababu mnavyojua ni kwamba kumekuwa na msuko msuko wa hizi fujo, lakini kwa sasa naona kidogo mambo yanaanza kurudi sawa, kwa sababu mnavyojua ni kwamba kumekuwa na panda shika za hapa na pale na maandamano, lakini sasa naona kidogo mambo yamerudi kuwa sawa.
Nasimamia upande ya utalii hapa Mombasa, lakini sasa wakati huu tulikuwa tunategemea mambo ya high season, but wakati ya maandamano hii ambayo imeingia Kenya, sasa ikawa upande ya tourism imekuwa upande wa chini sana. So tulikuwa tunaomba hata serikali kidogo at least mambo ya maandamano waweke upande wa chini, kwa sababu upande yetu tunaona hata vile tuko hapa naona hakuna wageni, kwa sababu kuna watu wengi hawapendi mambo ya maandamano.
Mbinu ni zipi mnazotumia za kuhakikisha kwamba wateja wameongezeka na pia wanapata kile ambacho wanahitaji ambacho ni tofauti na kile labda wanachokipata kutoka nyumbani?
Tuna pizza offer ambayo unanunua moja unapata mbili. Au pia tuna upande wa bar tuna cocktails offers ambazo pia ukinunua moja unapata mbili. Hasa hizi ndio mbinu tofauti tofauti ambazo tunavutia wageni, kwa sababu unavyojua sasa hii wageni wako chini, utalii umeshuka vile mwenzangu amesema. Sasa hizi ndio mbinu ambazo tunatumia kuhakikisha kwamba tunapata wageni zaidi pia.
Hizi tamasha pamoja na vyakula vinasaidia nini, labda kivipi kuweza kuleta wageni zaidi? Utofauti wake uko wapi, hasa tamasha kama vile live bands?
Upande kama huo wa utalii, wananchi hupenda burudani. Wageni wengi hupenda burudani, wakija wanataka waburudishwe, wakati wanakunywa vinywaji pia wapate kuburudika. Hivyo ni kuonyesha kwamba uchumi umeenda chini. Hata sisi tumejaribu twende chini kidogo ili tupate wageni wengi ili tuweze kupata kitu at least.
Mngetaka serikali ifanye nini? Pia waziri labda atakayekuja wa utalii aweze kuangazia nini ndio nyinyi pia muweze kufaidika?
Haswa hapo kwa ushuru, nafikiri waziri aliye maybe atakayekuwa ameidhinishwa kwa wakati sasa, kwa sababu tunavyojua kwamba mawaziri kwa sasa hawako, lakini tunajua tuna waziri mwingine anakuja. Kwa hivyo tunaomba tu uchumi nafikiri umekuwa juu zaidi, kwa hivyo ushuru pia huo unaweza kupunguzwa, ili haswa sisi wafanyikazi walio tuko kwa tourism tuwe tunaweza kufanikiwa zaidi, kwa sababu mnavyojua ni kwamba ushuru umeenda juu sana na inafanya mpaka sisi wafanyikazi wa hoteli kidogo kazi inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hivyo tunaomba waziri yule atakuwa ameidhinishwa kuwa kwa serikali apange mikakati iliyo inaweza kusaidia sisi watu wa tourism. Navyoona ni kwamba tourism nafikiri imeanza kurudi kwa sawa, na tuko na mipangilio tumepanga ya kwamba tunataka kufanya kwamba uchumi urudi kwa sawa.
Government kidogo wangesaidia, wangetupunguza vitu bei, isaidia watu wakuje watumie pesa kuja kwa hoteli, tourism increase as now tunaenda elekea kwenye season ya summer season, it's now peak season. So ingekuwa mzuri kidogo government afanye kitu. Sisi tunajaribu pande yetu, tunajaribu kuorganize events, entertainment ya watu wanaweza kuja kuenjoy. Tuko na accommodation, tuko na mini golf, football, swimming pool, bouncing castles, kila kitu tumeweka, watu wanaweza kuja na family na friends.
Mngetaka serikali ifanye nini?
Serikali tunaomba tupunguzie ushuru. Ushuru umetulemaza sana kibiashara, tumelemazwa kwa sababu sasa vitu vimekuwa bei ghali, wananchi hawana pesa mfukoni ya kuja kujivinjari. Unajua kwamba ni lazima zile watu wanasema basic needs, wananchi wawe na pesa ya ku cater for basic needs ndio wapate kupata pesa zingine za kujivinjari kama hapa kuja luxuries. Na watalii wa humu nchini pia wanatoka bara, sehemu za Western Nyanza wanakuja huku, hapo pia wanahitaji pesa mfukoni ili waje Watalii huku na sisi tupate kitu ya kuweka mfukoni.
Asante. Naam, ni wadau hao katika sekta hii ya utalii wakizungumza nasi kuhusiana na suala hili la kuboreka kwa sekta hii ya utalii, wakitaka maandamano kusitishwa pamoja na sekta hii kuweza kuimarika, na wakitaraji kwamba waziri atakayechaguliwa basi atakwenda kushughulikia baadhi ya matakwa au masuala muhimu ambayo wameweza kutaja kama vile kupunguziwa ushuru na pia serikali ya kaunti iweze kuondolea ushuru ambao wanasema umekuwa mzigo mkubwa kwao. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki na hii ni Runinga Citizen.